Amegusa, nimeona.
Bana, hii inaitwa Boom Extra Unibash na nimepata nafasi ya kukutana na
Kama nigusanisha tu hapo. All right, so
Amegusa mifupa huyo hapo sasa.
Moni Central Zone, mzee
wenyewe
Kushanisha.
wa chapter
tuanze.
Hey, kushanisha.
1. Mimi naitwa King B.
Omi kidogo, kidogo.
Moni, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa bana, sijui wewe bana.
Niambie baba.
Mimi nataka tu niambie vibe la bashi ya leo iko vipi? Umekutana na wanachuo? Experience ya kukutana na wanachuo iko vipi kwa?
Ni noma na mara chache tunakutana nao kwa sababu mara nyingi wengine wametoka shule, wengine ndio wameingia chuo first year.
Piga Boom Extra Uni Bash 2020. Shout outs kwa Tizo, shout outs kwa CRDB.
Yeah, kwa man, ni noma, ni noma.
Okay.
Unapata kujua kizazi kipya kinapenda nini.
Guinness. Smooth.
Kwa hiyo unajua unafanya nini baadaye.
All right. Okay.
Uzuri wa wanachuo ni totos. Unazungumziaje bana mpaka sasa hivi ukiangalia angalia?
Sasa wasanii ongo mbaya warembo tunakutana nao wengi. Kwa hiyo ni mazoea tu, tumeshakuwa tunazoea, kwa hiyo tunawapenda kama mashabiki zetu. Kwa hiyo tunafurahia wakiendelea kupenda muziki, especially muziki wa rap.
All right, thank you.
Na vile uko single, tuna plani ya kuondoka na mwanachuo mmoja mkali hivi.
Wametisha, wametisha. Mwanangu umetisha, wana represent kutoka wapi?
Hamna, hao wasanii wa zamani ndio walikuwa wakienda kwenye show lazima aondoke na mwanamke.
UDSM, what's up? Kuna watu wanatoka UDSM hapa, kuna wanafunzi wanatoka UDSM.
Lakini sasa hivi mambo hayo hamna. Mashabiki zetu tunawaheshimu na tunawapenda na tunawalinda, tunawatamani warudi majumbani kwao salama.
Make some noise kama wanatokea UDSM. So, shout out kwa Mwijaku, I see you.
Yeah. Yeah.
Mwijaku anasema mapiano hakuna hata anayegusa hapo.
Maelezo.
Utamuona baadaye baadaye visiwa Insta.
Maelekezo chapter 1 kwamba tunategemea kuna machapter mengi yanakuja hapo mbele.
So, kwenye stage right now. Kwenye stage right now kuna watu wana represent kutoka Mwanza.
Na kabisa kabisa chapter zitafuata. Chapter 2, chapter 2 itafuata na itaendelea na album inakaribia kukamilika, kwa hiyo watu waendelee get ready, kwa hiyo itakuwa noma sana.
Kuna raia anatokea Mwanza hapa. Rock City Mwanza. Metisha. Rock City Mwanza. No, no, no.
Maelekezo kwako imepokelewaje kama artist?
No. Chill, chill out hapo.
Kuna vile mashabiki wanaona wana vibe wamepokea vizuri, lakini wewe kama msanii
So, kutoka Mwanza, kanda ya Ziwa.
I know.
umeonaje? Jicho lako liko vipi kwenye mapokezi yako?
Kabla ya huyu ambaye nataka kumuita mami, nataka tutoe heshima moja kubwa sana.
Na ndio naweza kusema ni moja ngoma yangu kubwa kwa namba, kwa viewers, kwa streams.
Au vipi wanafunzi wote ambao tuko ndani ya nyumba right now, upande wetu wa meza kuu pale tuna waheshimiwa wote wameshafika.
Kwa hiyo na ni ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo nataka nione labda ndani ya miezi miwili mitatu itakuwa ina manufaa kiasi gani, lakini kikweli kwangu mimi ni ngoma kubwa ambayo imenikuzia channel ya YouTube, imenikuzia channel ya Audiomack na vitu kama
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam,
Make some noise kwa mkuu wa Dar es Salaam.
hivyo, umeelewa? Yeah.
Sawa. Labda
Yes, sir.
heshima nyingi inaenda kwa waziri wa michezo.
chapter ambazo unatarajia zije ziendelee kutoka 2 3.
Habari, utamaduni, sanaa.
Huenda mtu anaweza kadhani kwamba labda tumechomoa kule kwenye freestyle, labda mtu anafanya freestyle 1 2 vile ambavyo
Najua tumepiga vice versa, lakini tuko na mwenye dhamana yake ya mambo ya sanaa industry.
E bana, piga kelele kwake.
Lunya anafanya 1 2. Vipi kwako? Kwa nini nao umeamua iwe kuwe na chapter nyingi zaidi ya
Waziri kijana kabisa sasa.
Tuko very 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 blessed.
moja?
Actually ile idea ilikuwa ni nzuri ambayo hata mwanzo nilipoanza kufanya nilisema kwa sababu mimi nilikuwa na project zangu za album.
Tuko very blessed. Naona viongozi kibao pale, baadaye microphone itaipeleka, au sio? Angalau tupate salamu mbili tatu kutoka kwao.
Since kilipokuja kitu kama kile ambacho nimeona, nikaona kabisa hii ni idea kama ambayo nimeona mdogo wangu ameianzisha na imekuwa kubwa.
Sisi ni wanafunzi ambao tunajifunza mengi kutoka kwao, au vipi? Alright, so mami baby, huyo
All right, I am.
Kwa hiyo na ni vitu ambavyo unaona sasa hivi vinafanyika.
ambaye unamleta kwenye stage right now, ajua atakiwa apige show moja la heshima, au vipi?
Kwa hiyo nikasema hichi ni kitu kizuri, naweza nikakifanya kwa njia yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaja na idea ya
Exactly.
Mbele ya viongozi wenyewe waone kwamba yes, Extra Unibash is on point.
chapters ili kuweka utofauti, kudifferentiate, umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwangu mimi naweza nikasema ni big up kwa Lunya, ile idea ilikuwa ni nzuri, nimeona pia kwa mdogo wangu Rapture.
Yes, of course, sanaa ina mabinti wachache sana, nitasema mabinti.
Kwa hiyo mimi nikiona kitu kizuri kwenye rap napenda na naongezea kitu.
Sanaa imekuwa na upungufu kidogo wa wasanii wa kike, lakini tunapokuwa nao kama hivi inakuwa ni blessing, ni baraka juu ya baraka, blessing on blessing.
Kwa hiyo ni naweza kusema moja ya revolution imefanyika kwamba sessions za freestyle au hizi chapters za maelekezo
Mami,
Sasa kwa nini nisema Mwanza?
nimeona zina response kubwa kwenye muziki.
tunafahamu kwamba wewe ni msemaji wa Double XL Clouds FM.
Kwa hiyo si revolution, ni sisi wenyewe kizazi chetu tuna innovate vitu vyetu vipya.
Mimi kama mimi nasahau kumsema msemaji mkuu wa serikali,
Kwa hiyo ni jambo zuri.
Sasa hivi imekuwa kawaida usipoonekana upande fulani au kwenye jukwaa fulani wanahisi labda umepunguzwa.
katibu mkuu mwenye dhamana. E bana, ule mtama wa alimaliza, ujue mambo ya Mbasha nini
Sasa hivi nakuona kwenye stage za Clouds, lakini kuna watu wataanza kusema da,
I remember.
au vipi? So heshima nyingi kwake, au vipi?
tumewasha zimekuwa nyingi, mbona hatujamuona Moni? Watu watadhani kwamba Wasafi wamekupunguza.
Asante, asante, sijakusahau.
Yule pale ndo msemaji mkuu wa
Majibu yako kwenye hili inakuwaje?
Ni biashara.
serikali. Najua
Huwezi kuwa unafanya show zote. Ni biashara. Muda mwingine unakuwepo huku, mwingine wako huku.
wanafunzi wote wa vyuo mbalimbali. Tunapozungumzia serikali, you already know mambo ya boom, au sio?
Ya, na mwingine watu hawajakuhitaji. Ya, wasanii pia wako wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mnagawana.
Mkuu yule pale tuko naye.
Ndio maana unaona pale sasa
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 tuko hapa, wengine wako wapi?
basi, Adam,
yo,
Umeelewa?
kwenye stage right now.
Kwa hiyo it's business.
maliza mami.
Ratiba ni ndefu, wasanii ni wengi sana.
Ya, mimi watoto niko nao poa tu.
Watu watajiuliza labda kwa sababu sasa hivi una hang out na Harmonize sana kwenye issue za ushamba na nini, ndio maana labda uonekane kwenye stage za Wasafi.
All the way kutoka Rock City Mwanza, mwanadada ambaye tumemvumbulia sisi kuwa kile ambacho anakitaka kupitia Double XL.
Sijajua kiukweli, sijajua.
Anaitwa
Sijajua.
ngoma yake ni tamu sana kama asali.
Hawajanicheck kama kuhusiana kuna hizo issue, lakini sasa hiyo ulivyoniona ni kwa sababu
I'm telling you. Make some noise for Fetty for the first time kwenye stage.
Konde amekuwa akinicheki kwenye hizo issue.
Kwa mara ya kwanza kwenye stage.
Kwa hiyo lazima unakuwa ukishaalikwa sehemu kama hiyo.
Feti.
Yes, sir.
Unaelewa? Yeah.
Yes.
Waifu XX wetu pia amepanda kwenye stage kadhaa.
Extra Unit.
Watu wamekuwa na negative comment kwa Nai kwamba afanye show kali, anapiga makelele. Wewe umeona pia show zake. Nini comment yako kwa Nai ex wetu?
Sijabahatika kuona show yake, labda nitaangalia.
Kweli eh? Sasa watu wanasema hivyo afanye vizuri kabisa.
Haitakuwa labda ni changamoto, msanii unapokuwa unaanza lazima utakutana na changamoto, kwa hiyo inabidi ajifunze. Achukue comment wanazomwambia, azifanyie kazi, afanye mazoezi.
Lakini ukiona hivyo kwamba ukigundua kwamba hafanyi poa unaweza kuamua kumshika mkono. Ukigundua kwamba hafanyi poa unaweza kuamua kumshika mkono.
Kivipi yani?
Kwamba pita njia hizi bana, hii tusogee mbali zaidi.
Kama nilivyokushauri hapo, kama afanye kazi comment ambazo amezipata ili aendelee kuwa bora. Na yeye na lebo yake. Kwa hiyo ni kuendelea kufanya progress kila siku.
Kama unapenda Rock City piga kelele.
Watu wakwambia labda sauti yako ilikuwa hivi, fanya mazoezi sauti. Labda walikwambia labda hauchezi, tucheza.
Are you ready for
Umeelewa? Unafanyia kazi ile comment. Sababu hamna mtu alianza akafika siku moja. Umeelewa? Yeah.
Nataka comment yako, una experience ya shows na nafikiri hapo nyuma kidogo umekuwa Dodoma kwa muda mrefu, nafikiri kwa sababu ya show nyingi. Kuna msanii ambaye alitoa comment na kusema kwamba show za bure zimekuwa nyingi na zinaua mziki sasa hivi, kwamba haiwezekani wasanii 10 wanaenda kupanda jukwaa moja alafu nyinyi mkaenda watano kwenye eneo hilo hilo mkaweka kiingilio hata cha 5,000 kwa ngumu kupata watu. Show za bure ni kweli zinaweza zikaenda kuua mziki wetu, hasa kwenye upande wa show wasanii kuingiza mitoni.
Point ni kubwa. Alisikia aliongea Roma, ni point nzuri kiukweli, na kufanyia kazi. Unajua show za bure zilikuwa hazijazoeleka. Sasa hivi imetokea show msanii analipwa, lakini wadhamini wanaamua kufanya kiingilio bure. Sio nzuri sana kwa wasanii kama wasanii, kwa sababu wasanii kama wasanii mtataka kuiweka kiingilio mlangoni. Kwa hiyo ni kitu cha kufanyia kazi pia.
Comment yako na wasanii ambao tunashindana tu, ukitrendi namba 1 YouTube wewe ni msanii mkubwa Tanzania. Wewe kama Moni unatoa ngoma zako zinaingia trending sana za sumbua. Wewe ukiingia namba 1 ndo unajitathmini msanii mkubwa, na una maoni gani kwa ambao wakiingia namba 1 wanaamini ndo wasanii wakubwa sana?
Kwangu mimi na consideration ya msanii mkubwa naangalia kwenye upataji wa kazi, ufanyaji wa kazi, kazi zako zinafika wapi na response yako unaipataje. Na namba pia ni muhimu. Lazima upate namba ambazo zitakudifferentiate kati yako wewe na msanii mwingine mdogo. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni moja ya factor. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo lakini tuendelee kupush, tunafika.
Cha mwisho cha kuambia ambao wamepagawa na maelekezo chapter 1, wajiandaje na chapter 2.
Sasa naambia Mazengo album iko tayari na chapter 2 tumeanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo naomba watu waweke jicho upande wetu Majengo, kwa sababu tuna vitu vikubwa
Nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
sana.
Poa.
Changamoto, msanii unapokuwa unaanza lazima utakutana na changamoto, kwa hiyo inabidi ajifunze. Achukue comment wanazomwambia, azifanyie kazi, afanye mazoezi.
Lakini ukiona hivyo kwamba ukigundua kwamba hafanyi poa unaweza kuamua kumshika mkono. Ukigundua kwamba hafanyi poa unaweza kuamua kumshika mkono.
Kivipi yani?
Kwamba pita njia hizi bana, hii tusogee mbali zaidi.
Kama nilivyokushauri hapo, kama afanye kazi comment ambazo amezipata ili aendelee kuwa bora. Na yeye na lebo yake. Kwa hiyo ni kuendelea kufanya progress kila siku.
Kama unapenda Rock City piga kelele.
Watu wakwambia labda sauti yako ilikuwa hivi, fanya mazoezi sauti. Labda walikwambia labda hauchezi, tucheza.
Are you ready for
Umeelewa? Unafanyia kazi ile.